Unadhani kusafiri ni gharama? Usafiri wa anga utabadili maisha yako. Tunakutafutia tiketi za bei nafuu. Unachohitaji ni kuchagua mwelekeo wako, tarehe ya safari na ofa kabambe kutoka kwa wadau wa usafiri wa anga. Aviasales, tafuta usafiri wa anga wa bei nafuu kabisa upate kujua ulimwengu.
Kuna shule nyingine hapa Morogoro ina miundombinu kama hii? Shule ya serikali yenye miundombinu kama hii, hata ya private hakuna hapa Morogoro. Alafu anakuja kuambiwa kwamba mnafanya mambo ya upuuzi, mnafanya mambo kinyume na maadili. Mheshimiwa Rais hatafurahi. Hivi mimi nataka nimpelekee ombi hii shule iwe A level. Ni A level ya watu kama hawa? Watu ambao hamna maadili, hamumuogopi hata Mwenyezi Mungu. Ni nyinyi mkianza kuharibu hiyo miundombinu tutafika? Sasa mimi nataka mmoja wenu, nyinyi hao ndio kaka zenu eh? Hebu kiri bwana, wewe umefanya nini?
Nimeandika choo.
Uliandika nini? Umeandika choo?
Nimeandika jina,
Uliandika maneno gani?
andika wanted.
Nani hayuko wanted? Mkuu wa wilaya au nani yuko wanted kwenye hicho choo? Eh? Nani yuko wanted? Wewe zungumza tu. Haya, sogea. Wewe unaitwa nani?
Sami.
Salimini nani? Salimini Omari. Wewe uliandika nini? Nani mwizi? Wewe mwizi, kwa hiyo unatarajia unamaliza form 4 unakwenda kuwa mwizi au? Ehe, wewe uliandika nini?
Kasiani.
Eh?
Kasiani.
Nini?
Kasiani.
Kasiani ni nani? Wewe jina lako nani?
Kasiani.
Uliandika nini?
Kasiani nani? Sasa wewe ndio umejenga hii shule mpaka uje uipe jina Kasiani? Wewe? Eh?
Nabii.
Nabii? Nabii wa nani? Nabii wa nani? Umekuwa bubu mara. Wewe?
Saidi.
Eh?
Saidi.
Saidi nani? Sasa kimwili chenyewe kidogo. Ovyo.
Form 3 mheshimiwa.
Tena wewe form 3. Unabenua mdomo nini? Mzazi wako yuko hapa? Yuko wapi? Nenda kamlete. Njoo. Mzazi wa huyu. Huyu mzazi wa form 3 yuko wapi? Kabla sijamfukuza shule.
Ndio bakora.
Yule kule. Njooni tu na hizo bakora. Wewe? Eh? Form ngapi? Form 3 na wewe?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya uharibifu huo hatua zifuatazo zilichukuliwa. Moja ni kutoa taarifa kwa mkurugenzi ili kutoa utaratibu wa namna ya kushughulikia hili, kwani wahusika walikuwa wanaendelea na mitihani yao ya taifa. Lakini namba mbili, kuwasimamisha masomo wanafunzi wawili kati ya watatu waliobainika kuhusika na uharibifu huo katika kidato cha tatu. Wapo wanafunzi wa kidato cha tatu ambao walikuwa pia wameonekana pia katika uharibifu huo. Kuwaita wazazi wao, kuwaeleza na kuwataka kukarabati maeneo yote yaliyochafuliwa na kuharibiwa na watoto hao haraka iwezekanavyo. Na hadi sasa wazazi walishakutana na wanaendelea kufanya ukarabati huo pamoja na kupaka rangi na sehemu ambayo ilikuwa kuna shida hii ambayo ilisababishwa na watoto hao. Hitimisho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na muda mwingi tuliotumia uongozi wa shule kukaa na watoto wetu na kuwapa maelekezo na si mbalimbali makundi kwa makundi juu ya utunzaji wa samani za shule na majengo yote, bado baadhi ya wanafunzi hawakutaka kufuata maelekezo, hivyo dhamira yao pengine inalenga kurudisha nyuma juhudi za serikali katika juhudi zake za kuhudumia wananchi, hasa wale wenye hali ya chini. Hivyo tupo tayari kupokea maelekezo yao kuhusu vijana waliofanya uharibifu huu ili iwe fundisho kwa vijana wengine wenye tabia kama hiyo. Naomba kuwasilisha.
Wazazi na watoto.
Karibu kwenye mapinduzi ya kiburudani +255 Global Radio. Ni rahisi sana kupakua +255 Global Radio. Ingia Play Store au App Store, andika 255 Global Radio. Ni saa 24 siku 7 za wiki, tukikupa muziki bomba na vipindi bomba. Pakua app ya kijanja.
Plus 255 Global Radio.